Labda mimi niwatoe hofu wananchi kwamba kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani chakula kitakuwa kipo cha kutosha, kwa sababu kwa upendo wake mwenyewe Dr. Mwinyi ameshaelekeza kupitia ZSTC, na kwa taarifa yenu tayari shehena ya kwanza itawasili kesho kutwa, iko njiani na ishaingia kwenye maji ya Afrika Mashariki kuelekea Zanzibar hapa. Nadhani kesho kutwa meli itafunga hapa, ambayo imebeba tani za kutosha za mchele, unga ngano na sukari pia imechukua. Sasa serikali imeamua kurudi kwenye biashara hii kwa lengo tu la kuwatanabaisha wafanyabiashara kwamba serikali si kama haipo. Tulikubali kutoka kama serikali katika kufanya biashara ili biashara ifanywe na wananchi. Sisi kazi yetu tuwe regulators, kusimamia taratibu, lakini muonekano ndo kile nilichozungumza mwanzo, wako wafanyabiashara ambao tuliwapa leseni na vibali vya kufanya biashara, baadhi yao hawakuwa waaminifu. Sasa serikali inaleta shehena, kwa maana serikali pia itakuwa inauza hizo bidhaa. Sasa nahakikisha ikishaingia sokoni bei yenyewe itashuka tu, na kuna tani za kutosha kabisa ambao tuliamua mara hii pesa zote tulionunua tuliouza karafuu tumezielekeza ZSTC ilete mahitaji muhimu ya vyakula kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii si mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa ni Waingereza wanasema ni sustainable. Tutakuwa tunaendelea ili kuweka balance ya bei kwa mujibu wa tunavyonunua na wananchi nao wapate kwa bei nafuu. Kwa maana mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi katika hili kwa kujitahidi sana kuhakikisha Wazanzibari tunaishi vizuri na maisha yetu yanakuwa nafuu. Na kisi hayo tu. Pamoja na hayo, Rais Mwinyi pia amepandisha viwango vya mishahara, amepandisha pensheni, yote kukabiliana na mfumuko wa bei, lakini kukabiliana na maisha ya wananchi. Kwa maana kwa kweli wenyewe wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Lazima tutumie misemo ndo Wazanzibari, lakini kwa kweli Rais Mwinyi anajitahidi na anatekeleza wajibu wake. Atoe hofu kwa sababu kama sasa hivi si unaona wafanyabiashara wadogo wadogo wanaenda kununua kwa Boparis, sijui wanaenda kununua Evergreen, sijui wapi, na serikali itakuwa na magodauni yake. Wafanyabiashara wote wadogo wa kawaida hawa, serikali itakuwa inauza kwa jumla, unaenda kwa jumla unapeleka sokoni tu, wala haitakuwa na tatizo. Utaratibu kama wanavyofanya utaratibu wafanyabiashara wengine, kina Evergreen yao, kina sijui Boparis na wengine, wanachukua mzigo wanakuwa kwenye magodauni yao, na serikali itakuwa na eneo lake, unakwenda mfanyabiashara kawaida na tayari serikali itakuwa na maagent ambao wanahakikisha bidhaa hizi zinawafikia wananchi, wala sio na wasiwasi, zitaenea kila pahala, kila soko itakuwepo, na hali insha Allah tutafunga mwezi wa Ramadhani vizuri tu.